Career, I think also ni vizuri. Sometimes we have inaitwa kwa hard lesson 111 ama gani?
101.
101. Unajua kuna kazi utaandikwa na ukuwe tajiri, ukuwe bilionea.
No. Never.
Hata kama ni wewe unatengeneza robot kwa mwezi huko, wale watu wana suspend huko kwa hewa, you'll never be rich.
They say your boss will never pay you enough to be his neighbor.
Bas, wacha nikupe kayamba. Your boss
will never pay you enough to be his neighbor. Never.
Wewe ambia Mungu akupatie idea. Pesa iko kwa idea. Okay?
Haki.
Hizi za makaratasi is byproduct ya the idea. Na uanze kufikiria like a rich man and never go kwa negotiation table like when you're hungry. Wewe unataka usaidike tu kule nikisaidia watoto wangu tukikula tukilala. Hapana. You need to start thinking like a boss. Hata kama una pesa, na uambie Mungu akupatie idea moja, utafind a solution to the world. That's how you get money. That wewe ndio umekuja nayo hii idea, wewe ndio unatengeneza kiribiti, wewe ndio ulianza hii. Mbona unaonaga jamaa anatengeneza chapati watu wanashinda huko, ama huyu anauza nyama vizuri kuliko huyu? There has to be something you are uniquely talented or gifted in.
Amen.
Hiyo inatoka kwa Mungu. Lakini sio unaandikwa hapa unakalia stulu kiti mpaka inaisha. Kama hii yako Maina, tutafanya kazi mpaka miaka 60. You have to allow God.
Me told you.
We unafanyaga vitu 55,000 na mama yako ana pesa kukuliko. Unajua wewe unafanya hii kama hobby. I'm talking about wewe umeandikwa unafanya kazi moja ni hapo Monday to Friday ndu unafanya kazi kama vile ulikuwa unafanya industrial area. Miaka inaisha, unatafutiwa kitu mwiko na baiskeli Uendeshe ukuve huko ukiwa ukuve uzikwe huko mashambani, hakuna mtu atakuja kutembelea.
Baiskeli unaenda retire. Get an idea.
Ask God to give you.